Umoja wa Mataifa umesema wiki iliyopita M23 iliwachukua watu 116 kutoka hospitali ya Ndosho mjini Goma na watu 15 wengine kutoka hospitali ya Heal Afrika kwa madai kuwa wao ni sehemu ya jeshi la Kongo au wanamgambo wanaoiunga mkono serikali. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema katika taarifa kuwa ofisi hiyo ina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama na hali ya kiafya ya wagonjwa hao waliotekwa na M23. Mfanyakazi mmoja wa hospitali akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina amethibitisha utekaji huo ambao amesema ulifanyika Jumapili usiku kuamkia Jumatatu. Tangu alipotoa tena silaha mwaka 2021, M23 wameyakamata maeneo ya mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini ikiwemo mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma, mwishoni mwa Januari. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.